Leo tulikuwa na kamati ya viwanda, biashara na mazingira tukiwasilisha utendaji kazi au majukumu ya Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission au almaarufu FCC. Tumekuja kuwasilisha majukumu yao kwa kamati kwa sababu ni wajibu wetu kama wizara kuhakikisha kamati ambayo inatusimamia, kamati ya bunge inayotusimamia sisi kama wizara kujua majukumu ya wizara lakini na taasisi zake. Mambo makubwa sana au majukumu makubwa mawili ambayo taasisi yetu inayasimamia ni kuhakikisha ushindani wa haki wa kibiashara, lakini pia na kuhakikisha wanamlinda mlaji, kwa maana mlaji kuhakikisha anapata bidhaa zilizo bora kulingana na viwango ambavyo vimeidhinishwa na taasisi zingine kama TBS kwa maana ya standards, lakini na TMDA na taasisi zingine. Leo katika kikao hiki kumeongelea mambo mengi, lakini msisitizo mkubwa imekuwa ni kuendelea kwa FCC kudhibiti bidhaa bandia na feki ambazo kimsingi bado ni changamoto katika soko la Tanzania. Kuanzia vyakula, mavazi, vifaa vya ujenzi, vifaa vya magari na kadhalika na kadhalika. Na moja ya jukumu la FCC ni kupitia, kukagua, kuinspect, kukagua bidhaa hizo madukani au mahali popote ambazo zipo ili kuhakikisha zina ubora au na nembo ile inayotakiwa kulingana na taasisi zinazoweka nembo za ubora. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba baadhi ya walaji, kwa maana sisi wa Tanzania tunaweza kuwa tunaona bidhaa bandia au fake, lakini hatuchukui hatua stahiki kulalamika kwenye vyombo husika ikiwemo Tume ya Ushindani kuwa nimeona bidhaa ambayo si sahihi kwenye soko, lakini unaendelea kunungunika kulalamika kwamba bidhaa feki, bidhaa feki, lakini hauwezi kulalamika kwenye vyombo husika ikiwemo FCC. Tunaomba waweze kufikisha malalamiko yao katika Tume ya Ushindani, kwa maana FCC. Lakini pia makampuni ambayo yanadhani kuna ushindani wa kibiashara usio haki, siku zote tumewaambia waje kulalamika kwenye tume yetu ya ushindani, ili kama kuna kesi ambazo zinatakiwa kutatuliwa kwa haraka, wenzetu hao wakipata taarifa wamekuwa wepesi na wanafanya utatuzi wa migogoro mingi ya kibiashara kati ya kampuni mbalimbali. Kuna kampuni ambayo tunasema merger and acquisition, kama zinataka kuungana au kununuliwa, au kuna bidhaa ambayo kampuni moja yenye uhalali inatengenezwa na watu wengine ambao tunasema ni bidhaa fake au bandia, basi yule ambaye anaona bidhaa yake inatengenezwa na mtu mwingine, basi angalau kampuni hiyo iweze kulalamika mapema. Lakini moja ya maelekezo ambayo nimewapa sasa FCC ni kuhakikisha sasa tuongeze kasi kuhakikisha tunatatua migogoro hii kama kuna kesi za kibiashara kati ya kampuni na kampuni, lakini pia kama kuna malalamiko walaji ambao wameyaleta, basi taasisi ishughulikie kwa haraka zaidi. Lakini sasa kumekuja na biashara za mtandao, sasa hivi ndiko dunia inakokwenda, e-commerce. Sasa kule ndio kumekuwa na uchochoro sasa wa kupitisha bidhaa feki nyingi, na kwa sababu mlaji anapoagiza bidhaa kwa mtandao, inapokuwa imemfikia tayari ameshalipa, na wakati mwingine hata aliyemuuzia sababu hapo hawezi kumpata, na hata akimpata hawezi kumrudishia fedha kwamba nimekuuzia bidhaa feki. Kwa hiyo inakuwa ni hasara au ni hatari kwa walaji, kwa wanunuzi wanaofanya biashara mtandaoni. Kwa moja ya maelekezo tuone sasa tunaenda kuwa na sera au mkakati maalum wa namna pia kudhibiti bidhaa feki kwenye biashara mtandao. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo wataalamu wetu wa FCC wakaliangalie namna bora ya kuja kuona changamoto hii ambayo biashara sasa hivi duniani ndio kunakoelekea, basi tatizo hilo linapungua kama sio kuisha kabisa. Lakini mwisho ni waombe wa Tanzania tusiwe walalamikaji, tutoe taarifa kwenye taasisi zetu ikiwemo Tume ya Ushindani pale tunapopata tatizo, iwe ni kampuni na kampuni kwa maana ya ushindani wa kibiashara, kwa maana mwingine anatengeneza bidhaa feki ambayo ni nembo ya mtu mwingine, au mlaji amepata bidhaa feki kwa mwingine. Kwa waheshimiwa wamesema leo utakuta labda bidhaa ya mswaki, dawa ya mswaki ya meno ni feki, lakini mtu anakaa nayo anaumia bila kupeleka mahali husika. Lakini cha mwisho ambacho tunaomba sasa FCC waendelee kutoa elimu, kwa sababu Watanzania wengi bado hawaelewi. Kwanza elimu ya kujua Kutambua bidhaa feki, lakini pili, elimu, wakishajua au wakishatambua bidhaa feki, wapi kwa kulalamika na hatua zipi za kufuata ili malalamiko yako yaweze kushughulikiwa.
Katika utekelezaji wa majukumu yake tangu mwaka 2003 ilipoanzishwa mpaka sasa, FCC imepata mafanikio makubwa. Mojawapo ni kwamba jukumu kubwa la FCC ni kuhakikisha kwamba makampuni yanaunganika na hivyo kuendeleza kuweza kupata mtaji mkubwa zaidi na teknolojia ya kisasa ambayo wataitumia katika uzalishaji. Sasa makampuni 516 ambayo maombi yake yalikuja FCC yameidhinishwa, na maana sasa hivi yanafanya kazi yakiwa katika hali nzuri zaidi, hali yenye ubora zaidi kwa maana ya kimitaji na uwezo wa kufanya kazi zenyewe. Lakini tumepata mafanikio katika pia kudhibiti bidhaa bandia, kwa sababu sasa hivi sote tunafahamu kwamba katika nchi yetu serikali inafanya juhudi za makusudi kuvutia wawekezaji. Sasa huwezi ukavutia wawekezaji wakaja kuwekeza mitaji yao, wakaanzisha viwanda vyao, wakaajiri watu, alafu bidhaa wanazozianzisha, wanazozizalisha zikakosa soko au zikauzwa kwa namna ambayo zitaathiri soko la bidhaa zile ambazo wawekezaji wake wamekuja kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo kwetu sisi hili la FCC kufanya hivyo ni mafanikio makubwa. Tumekamata bidhaa zaidi ya bilioni 1.9 zenye thamani hiyo tukaziharibu, lakini baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa ni hazikuingia kihalali, ni feki, lakini zinafaa kwa matumizi, basi zilipelekwa katika baadhi ya taasisi za umma kama mashule, na hivyo kufanya wanafunzi wetu, watoto wetu kukaa katika mazingira mazuri zaidi ya kimasomo. Tumepitia pia mikataba standard consumer agreements kati ya labda mabenki na taasisi nyingine na sehemu mbalimbali ambayo tumeweka masharti ya kuhakikisha kwamba mlaji analindwa. Kwa mfano, katika baadhi ya mikataba ambayo sisi tuliiweka ilikuwa inazuia watu kuwekewa masharti kwamba bidhaa hii ukiuza hairuhusiwi kurudishwa. Tulikuwa na masharti mengine, kwa mfano pamoja na kwamba wanasema kwamba ukishauza huruhusiwi kurudisha tena hata kama ina tatizo huwezi, lakini masharti yale tumeyaondoa katika mikataba 675. Masharti ambayo tuliona ni kandamizi, masharti ya kusema yule aliyetengeneza mkataba anaruhusiwa kubadili masharti wakati wowote wakati mkataba unaendelea bila kumshirikisha mlaji, nayo tumeyaondoa. Masharti yaliyoweka tozo kwamba ukikosea tutakupiga faini bila kuainisha aina ya faini na ukubwa wake, naye yameondolewa. Kwa hiyo kwetu sisi hayo yote ni mafanikio.
Siku hizi tunafahamu biashara kubwa imehamia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa FCC wana mkakati gani wa udhibiti kwa ajili ya kumlinda mlaji kwenye mitandao ya jamii kwa maana ya biashara? Kwa sababu biashara nyingi za kwenye mitandao ya kijamii ukinunua bidhaa unaambiwa huwezi kurudisha, ama unaambiwa kama imepita siku moja huwezi kurudisha. Sasa kwa sababu biashara kubwa inaenda huko, FCC wana mpango gani wa udhibiti wa kumlinda mlaji kwa biashara ambazo zinafanyika kwa njia ya kimtandao?
Matukio ya bidhaa feki yani imekuwa ni kilio cha kila, yani mara kwa mara na watu wengi. Hata sasa hivi ukienda kwa mfano hapo Dar es Salaam, kwa mfano Kariakoo, unakuta bado kuna bidhaa feki nyingi sana kiasi kwamba unashindwa kuelewa kama kweli kuna chombo kina regulate hivi hizi bidhaa feki.